It's a girl official Rose D on the microphone. Kama ilivyo kawaida tunagather here kupitia Biomedia moja kwa moja unahabarika na zile za kihabari ambazo zimeweza kumake headline, si ndio? Leo tunamwangazia Mzee Abduli, baba mzazi wa Diamond Platnumz, unaambiwa amedondosha machozi kisa Diamond anasaidia watu wengine, yeye kampotezea. Ambatana na mimi mpaka tamati tuangazie hili limekaaje. Kwa sababu picha linaanza. Kama wewe ni mpenzi wa Biomedia, mpenzi wa mitandao ya kijamii, basi huenda ukaiona hiyo video ambayo inasambaa ikimuonyesha Mzee Abduli ambaye huyo pia ni baba mzazi wa Diamond Platnumz akidondosha machozi kwa ajili ya kumshutumu mwanae kwamba hamsaidii, amempotezea, akimpigia simu hapokei, na ni zaidi ya miaka miwili sasa, unaenda watatu. Wote wapo hapo hapo Dar es Salaam, lakini hajamuona mwanae mwaka wa pili sasa. Na kwa madai ya baba Diamond Platnumz, Mzee Abduli anasema kuwa Diamond anasaidia watu wengine kwa maana ya kwamba watu baki, lakini yeye hana habari naye kabisa. Amekuwa tu akipitia maisha magumu, tena magumu sana, na amekuwa pia akiombaomba misaada mitaani, jambo ambalo kiukweli na kwa si jambo zuri kwa Mzee Abduli ambaye ni baba wa mtoto tajiri, lakini pia mtu maarufu Tanzania na nje hata ya mipaka ya Tanzania. Na kwa upande wa mashabiki wapo ambao walikuwa upande wa Mzee Abduli kwa kuzungumza kumlaumu Diamond Platnumz kuwa anafanya makosa hata kama baba yake hakumlea kipindi cha nyuma, ila haikupaswa kumpotezea namna hii, au labda mganga wake ndo kamwambia hivyo, maana sio kitu cha kawaida jamani. Kwa pesa ambazo anamiliki asingeshindwa kumpa baba yake hata milioni 10 afanye biashara, au hata angemfungulia biashara yeye mwenyewe aendeshe maisha yake. Lakini kwa haya ambayo anayafanya kiukweli inakuwa si jambo poa, na baba yake anateseka sana mpaka kumwona mtu mzima analia machozi mitandaoni anajisikia uchungu. Lakini tunaangalia on other side, wako mashabiki ambao wamempuuza Mzee Abdul kwa kusema kuwa haya yote kayataka yeye mwenyewe, angemlea Diamond asingemkuta haya. Alimkimbia mama Diamond wakati Diamond mdogo akiendekeza ujana, kwa mujibu wa mashabiki ambao wanajua historia vizuri. Wamedai kwamba Mzee Abdul alimkataa Diamond akiwa mdogo sana kwa kudai kwamba sio mwanae, ndio maana alipozaliwa tu alikaa naye kidogo akawakimbia mama Diamond na mwanae. Sasa hivi nini kinachomliza mliza mitandaoni? Apambane na hali yake. Lakini je, Diamond angekuwa amekufa angemlilia nani? Aombe msaada hao watoto wake wengine bana, kina Gwendolyn wapo. Sio kumuona Diamond peke yake kwa sababu ana hela maarufu ndo aanze kuleta unafiki wake wa kujiliza jiliza mitandaoni hovyo. Lakini pia mashabiki wamesema kuwa anachofanya Diamond Platnumz ni kitu kizuri, ili iwe fundisho pia kwa wanaume wengine ambao wanakimbia watoto. Wasikimbie, huwezi jua kesho na kesho kutwa yake mtoto huyo anakuwaje, anakuwa nani. Walimaliza kwa kuongea mashabiki kuhusiana na hilo la Mzee Abdul. So kiukweli Diamond right now ni msanii ambaye wote tunafahamu anamiliki pesa nyingi sana. Tena juzi kati hapa tu ametoka kumpa msaada producer Bacteria ambaye alivamiwa na majambazi na kuumizwa vibaya mno mpaka kupelekea kuparalyze. Diamond alimtumia producer wake astukize kumpelekea producer Bacteria shilingi milioni 37 kama msaada wa matibabu. Sasa huenda Mzee Abduli alijisikia vibaya. Kwa nini Diamond ampe mtu ambaye sio ndugu yake, sio nini, pesa nyingi namna vile kama ambavyo zilitajwa idadi yake, lakini baba yake anapata mateso, hamsaidii, na ndio maana pia akilia kwa uchungu Mzee Abduli inawezekana. Nini maoni yako katika ile mfuatiliaji wa Biomedia? Umepata funzo gani pia katika story hii kwenye hili la Mzee Abduli na mwanae Diamond Platnumz? Je, wewe kama baba pengine utaweza kumkimbia mwanao right now kweli akiwa mdogo? Na je, anachofanya Diamond Platnumz kitu kizuri kweli kumkimbia baba yake mzazi na mambo kama hayo, ama anakosea? Unaandika pia maoni yako moja kwa moja, tutaweza kuyapitia next video kwa uzuri kabisa. Nikukumbusha kushare, ku like, ku comment, kusubscribe, itakuwa inapendeza kina umanoma.